Karibu na asante kwa kuweza kuifuatilia elimu ya afya kwa umma, ambapo hili ni jukwaa mahususi kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha, kukuelimisha, lakini pia kukufahamisha masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta nzima ya afya. Na siku ya jana katika mitandao ya kijamii kulikuwa kuna video, kipande cha video ambacho kilikuwa kinasambaa kikionyesha watumishi wa kada ya afya wakiwa wanazozana na kutoleana kauli zisizo za staa, lakini pia kauli zisizo na maadili ya kiutumishi wa umma. Sasa video hiyo mara baada ya kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii iliweza kumfikia waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo yeye aliweza kujibu kwa haraka kupitia katika mtandao wake wa Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika kwamba kuhusu swala hili, timu ya usimamizi wa afya mkoa yani RHMT wa Tabora na ya halmashauri yani CHMT ya wilaya ya Uyui wanafuatilia swala hili. Serikali itatoa taarifa kwa umma juu ya hatua zilizochukuliwa. Tunawashukuru wote walioibua swala hili. Aidha, niongeze kuwa nchi yetu ina stoku ya vitendanishi vya kupima malaria yani MRDT ambavyo havija expire vya kutosheleza kwa kipindi cha miezi 6. Aliandika hivyo Mheshimiwa Waziri wa Afya kulingana na jinsi ambavyo ile video ilikuwa ikisambaa. Mara baada ya waziri wa afya kuandika hivyo, masaa machache mbele ikatoka taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii ilikuwa inatoka katika halmashauri ya wilaya ya Uyui, na taarifa hii ilikuwa ni taarifa kwa umma na ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: kutokana na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii tarehe 6 Januari mwaka 2023 na kuzua taharuki kwa jamii ikiwahusisha watumishi wawili wa kada ya afya kutoka halmashauri ya wilaya ya Uyui wa zahanati ya Ishihimulwa ambao ni Bi Rose Shirima ambaye ni muuguzi mkunga na Bwana James Getogo Chuchu mteknolojia wa maabara. Mimi kaimu mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Uyui leo hii tarehe 6 Januari mwaka 2023 na wapumzisha kutekeleza majukumu yao ya utoaji wa huduma za afya ili kupisha uchunguzi kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Aidha, uchunguzi huo utashirikisha mabaraza yao ya kitaaluma ambayo ni Baraza la Wauguzi Tanzania na Baraza la Wataalamu wa Maabara Tanzania, na hatua zaidi zitafuata baada ya kukamilika kwa uchunguzi huo. Ilisomeka taarifa hiyo ambayo ilitolewa na Dr. Kija Maige ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Mara baada ya taarifa hiyo kutoka siku ya leo, siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2023, imetoka taarifa kutoka Wizara ya Afya, Baraza la Wataalamu wa Maabara. Wao wametoa tamko na tamko lao linasomeka kama ifuatavyo, na nukuu, kwamba yahusu video fupi inayosambaa mitandaoni ikionyesha wataalamu wa afya wakibishana juu ya vitendanishi vya maabara. Baraza la Wataalamu wa Maabara yani Health Laboratory Practitioners Council HLPC linakiri kuona video fupi inayozunguka katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa WhatsApp inayohusisha mtumishi wa afya aliyevalia sare za uuguzi kwenye mabano na mtumishi mwingine asiyevaa sare za kazi aliyebainika kuwa ni mtaalamu wa maabara katika kituo cha afya cha Ishihimulwa, halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Baraza linalaani kitendo cha watumishi hawa wa umma kutumia lugha zisizo za staa kisha kujirekodi na kutuma video hiyo kwenye mitandao ya kijamii kinyume na maadili ya utumishi wa umma na kinyume na sheria, kanuni na maadili ya taaluma. Kufuatia kitendo hicho ambacho hakikubaliki, Wizara ya Afya ilichukua hatua za haraka kutuma timu ya usimamizi ya mkoa wa Tabora yani RHMT na ya halmashauri ya Uyui yani CHMT kufanya ufuatiliaji na uchunguzi wa haraka katika kituo hicho ili kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa watumishi hao na kutoa taarifa ya hatua zilizochukuliwa. Aidha, baraza la wataalamu wa maabara litachukua hatua stahiki endapo itabainika kuwepo kwa ukiukwaji wa maadili ya kitaaluma. Baraza la wataalamu wa maabara linatoa rai kwa wataalamu wote wa maabara nchini kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa kusimamia miko na maadili ya taaluma yao na kufuata miongozo ya kutoa majibu ya vipimo vya maabara. Vile vile, baraza linawakumbusha wataalamu kufuata taratibu za utumishi wa umma za kuripoti changamoto za kinidhamu katika sehemu zao za kazi. Taarifa hii imetolewa na Zubeda M. Salum, naibu msajili wa Baraza la Wataalamu wa Maabara, tarehe 6 Januari mwaka 2023. Sasa taarifa zote hizi zilikuwa zinalenga kuweza kutoa mwongozo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa serikali imeshalichukua swala hilo na endelea kulifanyia uchunguzi, na mara baada ya hapo Matokeo ya uchunguzi huo yatatolewa na hatua gani ambazo zimechukuliwa. Endelea kuwa karibu na mitandao ya elimu ya afya kwa umma kwa Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Lakini pia usisahau kupiga namba 199 kwa masuala yote yanayohusiana na sekta nzima ya afya, ikiwa ni maswali, ikiwa ni maoni au ushauri, piga namba 199. Hii ni bure. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kulike, kushare na kucomment.